Nina watoto wanne, lakini mmoja bahati mbaya nimeambiwa mimi ndo mlezi. Kwa hiyo sasa hivi nimebaki na watoto watatu, mmoja Amina, wa pili Abasi, watatu Queen Darleen.
Kwenda kuniambia Diamond jamani sio mwanao kweli?
Ndio ilivyokuwa mimi kuitwa baba mlezi, usikatae. Usikatae, lakini inavyoonekana na mama ndo mama ujue. Usikatae, tusirudishe nyuma. Na mimi nimelipokea hilo, sio mbaya, mradi hawakunitupa sana.
Abduli alimkataa Nasib kipindi ambapo ni mtoto wake halali, lakini Diamond anamkataa huyu kipindi ambapo kapima kila kitu kasema si mtoto wangu.
Lakini babake Diamond hakumkataa Nasib.
Alifanyeje? Alifanyeje?
Alimlea, lakini I don't know kuna shida gani yeye anavyosema kwamba alimlea.
Swali zuri. Hapo kwenye I don't know. Hapo kwenye I don't know ndo kuna jibu.
Hamisa Mobetto amebadilisha jina bana. Hatimaye baada ya muda mrefu kupima DNA, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini sasa hivi ameamua kuwa rasmi mama pekee, yani single mother wa yule mtoto wake Dylan ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Amebadilisha jina bana, baada ya Dylan Nasib sasa ni Dylan Mobetto. Hilo unalizungumziaje? Pengine inaendana na hiyo mada ulioizusha hapa.
Yes, kuna muda unawadhihirishia wanadamu kwamba unaweza kuishi bila wao na huwezi kulazimisha kitu kwa sababu kila mtu ana haki juu ya kile anachokifikiri. Kwa hiyo baada ya dada yetu Mobetto kuona muda mrefu umesonga, afu bro mkubwa Nasibu anaona mbona kama nataka niuziwe mbuzi kwenye gunia. Akaona haina noma, kwa vile mwanangu ni mimi, nimeenda naye leba, mimi ndo mama mzazi, acha nilee. Ni kawaida kwenye jamii. Hii inadhihirisha ujasiri ambao mwanamke anao.
Ameubeba.
Mwandishi amemchora mwanamke kama kiumbe jasiri zaidi.
Jasiri zaidi.
Yes.
Bana, sasa hivi single mothers zimekuwa ni kama fashion. Watu wengi sasa hivi, wanawake wengi sasa hivi wana watoto wako peke yao peke yao. Unadhani shida iko kwa wanaume au wanawake tu wamekuwa majeuri? Like sasa hivi inavyosemekana kwamba pengine wanawake wana nguvu fulani ya kipesa sometimes, ndio maana wanaona kwamba wana uwezo wa kulea watoto wao wenyewe.
Mzizi wa usingomaza unaanzia kwa wanaume. Yaani kabla hajaitwa single mother ana mtoto. Yule mtoto kampateje wanaume? Kwa sisi ndo sababu.
Wanaume.
Kwa nini tungeweka kanuni kwamba kila mwanamke ambaye umempatia mimba iwe kwa nia njema au kwa bahati mbaya awe mke wako? Masingomaza wasingekuwepo. Tungeamua kuvumiliana kwa madhaifu wetu, masingomaza wasingekuwepo. Lakini kwa bahati mbaya mwanaume anachorwa na mwandishi kwamba ni kiumbe ambacho kinashiriki tendo bila kujali upendo, bila kujali hisia. Kwa hiyo baadaye hata akipatikana mtoto hajali, anaondoka. Huyu huyu ambaye amewapatia watoto watatu mimba na akawacha wanawake, akija kuoa mwanamke anaanza kuwasema wale, singomaza, singomaza. Mwanamke anateswa sana kwenye kitabu kwa sababu akipata mwanaume, akipata mtoto, akilea anatukanwa singomaza, akitoa mimba anatukanwa muuaji. Akiamua kukaa kusubiria mwanaume bora aje amuoe, anaonekana hauna maadili mema, sio nini. Akikimbilia ndoani hana kazi, anakimbia nini? Yaani mwanamke afanye asifanye, yeye ni wa kusemwa. Kwa hiyo inaikuta kwamba tunamkandamiza zaidi, lakini wakandamizaji ndo wasababishaji. Na huu ni ukweli mchungu ambao wanaume wengi hawapendi kuambiwa.
Kwamba wanaume ndio sababu halisi ya single mothers.
Yes, kwa asilimia kubwa.
Diamond Platnumz anakula bata sana, tunamuona sasa hivi yuko Italy. Lakini pia vile vile Mama Dangote walikuwa naye huko nje wakiwa katika sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Pia juzi kulikuwa na birthday party ya Mama Dangote. Lakini upande wa pili huku kuna Baba Diamond. Achana na yule ambaye alisemekana kuwa ndio sahihi. Kuna Baba Diamond ambaye tunamjua sisi ambaye ni Mzee Nasib, Mzee Abduli. Mzee Abduli maisha yake sasa hivi yako duni sana. Unadhani anastahili kuishi maisha anayoishi sasa hivi na mtoto wake ana maisha mazuri?
Hatuwezi kujua ni kwa nini Kobe anatembea taratibu, kwa sababu hatujui uzito wa nyumba aliyobeba. Kwa hiyo kila mtu ana sababu ya anayomfanya awe vile. Na tufahamu kwamba ukishamuona mtu ana akili timamu, jua kila anachokifanya na sababu yake. Mimi kwa upande wangu naweza sema ndio anastahili. Hata kama utasema hapana anastahili. Ndio kwa nini? Kwa sababu Diamond ni mtu mzima, ana akili timamu. Yule mama ni mtu mzima, ana akili timamu. Mpaka wanafanya vile wanajua. Hatuwezi jua wamepitia mangapi. Hatuwezi jua yule baba alitaka kukwamisha ndoto ngapi, alimfanyia mambo mangapi, alifanya kitu gani. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ana haki juu ya maisha yake. Mwacheni maisha yasonge mbele.
Ni sahihi mzazi, ni sahihi kutomsamehe mzazi kwa kosa. Tumeshazoea kwamba wazazi wanatoa laana. Kwamba ukizingua unaweza ukapata laana kwa sababu mzazi anakupa laana, sio? Lakini kama mzazi amekosea alafu baadaye kaja kuchutama kwamba amekosea, hastahiki samahani ama hastahiki kusamehewa.
Kwani duniani kuna msamaha?
Ndio au hapana?
Yeah, kuna msamaha.
Tunatakiwa tuwasamehe watu. Ndio au hapana?
Tunatakiwa.
Kwenye makosa yote. Kwenye makosa yote, ndio hapana?
Naamini hivyo.
Unaamini hivyo?
Naamini hivyo kwamba natakiwa kusamehewa.
Kwa nini Mungu atawachoma moto waovu? Kwa kumbe kuna makosa hayasameheki.
Kuna makosa yasameheki.
Umekubali hilo?
Lakini sasa hili la Diamond na mwanae, I mean Diamond na babake, Diamond na babake, unajua Hebu imagine hichi kitu ni kama kinarudia.
Jibu kwanza. Yes. Yes. Yes.
Kwa Mobetto, Diamond amempuuza yule mtoto.
Yes.
Let's say baadaye yule mtoto anakuja kukua, alafu Diamond akawa na maisha magumu the same same ambavyo mzee wake yupo.
Yes.
Yule mtoto yule, Huoni kama atamkataa kwamba
Tunarudi kwenye point ile ile. Duniani kuna msamaha wa kweli, upo au haupo?
Hauoni kama historia inajirudia ama inatengenezwa story ambayo the same same kwamba Diamond inasemekana kwamba hakutunzwa vizuri ndio maana amemkataa baba yake. Lakini pia vile vile Dylan ambaye ni mtoto wake kwa Hamisa Mobetto inavyosemekana, na Hamisa Mobetto ameshabadilisha jina na nini, hauoni kama historia inajirudia?
Historia itajirudia kwa sababu ni sehemu mbili tofauti. Abduli alimkataa Nasib kipindi ambapo ni mtoto wake halali, lakini Diamond anamkataa huyu kipindi ambapo kapima kila kitu kasema si mtoto wangu.
Lakini babake Diamond hakumkataa Nasib.
Alifanyeje? Alifanyeje?
Alimlea, lakini I don't know kuna shida gani yeye anavyosema kwamba alimlea.
Swali zuri. Hapo kwenye I don't know. Hapo kwenye I don't know ndo kuna jibu. Hapo kwenye sijui ndo kuna jibu. Kwa vile mama mtu si chizi, ana akili timamu, basi ana kila sababu ya maamuzi anayoyafanya. Ana haki. Yes.
Kwamba Diamond yuko sahihi kumkataa babake.
Iko sahihi, si yuko na mama mtu na ni watu wazima wote wana akili timamu. Huwezi jua kuna sababu gani. Unajua kuna muda wanaume hawavumiliki kabisa yani. Yaani unakuta unamvumilia kwenye shida na raha.
Hawavumiliki ama hatuvumiliki?
Nikiwa mimi ni mwandishi, nikiwa naongelea jamii nina haki ya kutoka nje nikaongelea.
Okay.
Kwa hiyo niko sahihi. Kuna muda wanaume hawavumiliki. Kwa sababu gani? Unakuta unamvumilia kwenye shida na raha, unamvumilia kwenye magumu, unakuja unapata mtoto wake, unavumilia kwenye tabu, upo naye, alafu mwisho wa siku anakufanyia vitu kinyume na. Kwa kuna muda hasira. Ogopa sana mwanadamu akifika level ya mwisho ya uvumilivu. Kuna muda mwanamke anavumilia sana, akifika level ya liwalo na liwe, sasa hapo anakuwa shetani kamili.
Yeah.
Yes.
E bana, kuna hiyo issue ya Diamond pamoja na baba yake, nadhani tunafunga katika namna kama hiyo.